Amefanya kazi Homa Bay. Saa hii Homa Bay amekwama.
2027 tunasafirisha magavana wapi? Nyumbani.
Nyumbani.
Mpaka Ruto wote nyumbani.
Western na Luo Nyanza tunataka maendeleo, accountability.
Hey.
Baadhi ya magavana Western, baadhi ya magavana Luo Nyanza wanadandia project ya William Ruto.
Samuel Ruto.
Project yao hakuna.
Hakuna.
Wao wamekwamisha project, wanataka project ya Ruto. Ruto akifanya wanakuja kudandia.
Wanasema ni yao.
Simama kwa maendeleo yako gavana.
Hey.
Mbunge simama kwa maendeleo.
Vile wamedandia Padi.
Hakuna shortcut. 2027 hakuna shortcut kwa mbunge Muluya. 2027 hakuna shortcut kwa governor Muluya. Lazima usimame kwa maendeleo yao. The same na governor Mjaluo, the same na mbunge Mjaluo. Hakuna shortcut.
Hakuna.
Mnaimba two term, mnaimba one term. Wote safirisha nyumbani.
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 Gavana wote. Wote ni no go.
Nyumbani.
Huwezi simamia maendeleo ya Ruto, nyinyi mnachukua 12 billion, 8 billion mnakula. Then mnatuambia ati two term ya mama yenu. Nyumbani, one term, one term ya mama yenu.
Yes. Kwenda kabisa.
Nyumbani.
Nyumbani.
Tunaanza fresh.
Wote home.
2027 tunaanza fresh.
Oyugi Magwanga.
Kama una maendeleo, enda ukienda my friend.
Hey.
We need accountability ya pesa county government wa Luo Nyanza, government ya Western.
Magwanga yenyewe.
Hii siasa ndogo ndogo tuachane na ndugu zangu.
Kabisa.
Tumefelisha kwa sababu siasa ya ujinga. Ya mwisho nikimalizia. Siasa ya ukabila, Mjaluo mwenzangu, hii nataka kurudia na nataka kusema kwa pole. Tuache kiburi.
Correct.
Tuache kiburi, tupunguze kiburi. Bila hawa kabila zingine hatuwezi pata kitu yote hapa Nairobi. Hatuwezi.
Tuwezi.
Tunahitaji Mkikuyu, tunahitaji hawa wa Somalia, tunahitaji Muluya, tunahitaji Masai, tunahitaji Wakamba, tunahitaji Wakisii.
Kamba. Hey.
But siasa ya kiburi, hatumtaka kuambia wengine my friend, tufanye kazi pamoja. Hauwezi kudismiss Mheshimiwa Abbas Khalif.
Yes.
Huwezi dismiss Khalif Abbas. Abbas ndio MCA Nairobi hii. Anaweza peana basari ya milioni 5 kwa MCA yote Nairobi.
Hey.
MCA ambaye anaweza peana basari milioni 5 MCA every year, Mheshimiwa Khalif Abbas.
Abbas Khalif.
Then unapata mwingine hata yeye basari yake ifika hata 300,000 anakuja kuambia ate Abbas tawe mama yenu.
Abbas Khalif. Khalif bye. Bye ya mama yako.
Tufanye kazi ya maendeleo.
Hey.
Abbas kiongozi, mimi siwezi ukabila sitaki. Mradi tu unasaidia mwananchi, nitasimama na wewe.
Hapo iko sawa. Iko sawa hapo.
Ukuwe Mkikuyu kwa kabila gani, nitasimama na wewe.
Iko sawa.
Mradi unasimama na mwananchi, nitasimama na wewe.
Hapo ni kweli.
Kwa sababu kazi njema ambayo unafanya. Mheshimiwa Khalif Abbas amefanya kazi ambayo inaonekana. Huyo MC amesacrifice, amefanya kwa chama, amefanya kwa ground, then watu ambao wanafikiria kwamba ati wanakuja tu kudandia, hata upee tiketi ya ODM unaenda naye nyumbani.
Nyumbani.
Hii nataka kuambia wana ODM, mkijaribu kutoa tiketi ya ODM ati mnataka kupea mtu yenu, mtaenda nyumbani.
Asubuhi.
Wanalang'ata wameidentify kiongozi wao, yule mtu ambaye anapeleka mbele ni Mheshimiwa Khalif Abbas. Hiyo ndio kazi tunataka. Waje kupiga kona kona kutudanganya wengine. Abbas anajibelieve kama Abbas. Wengine kwa ODM wanataka kudandia watu ndio wakuje kukula pesa yao. Mimi nataka kuambia Mkenya, ukiwa hapa Nairobi, hapa si boma ya mtu. Tuchague kiongozi anaweza badilisha maisha yako. Waje kuchagua kiongozi kabila yako. Mimi si Msomalia, but Abbas asaidie wa Somalia peke yake. Sasa anasaidia kabila nyingine.
Ndio.
Twende hapa Embakasi Central, Mheshimiwa Mejja Donk, sasa anasaidia kabila zote. Then mtu anakuambia wacha huyu, chagua kabila yako. Kabila haileti faida.
Hapo ni kweli.
Chagua kiongozi ambaye anasimama na wewe wakati wa shida.
Kabisa.
Chagua kiongozi ambaye anakusukuma mbele.
Hey.
Chagua kiongozi ambaye anakuondoa kwa mawe.
Asante.
Enda kwa Lang'ata. Abbas amesaidia viongozi wengi, amesaidia vijana wengi. Watu wa nini? Watu wa jua kali.
Hapo.
Munitajie MCA ambaye amepeana pesa hata milioni 5
Hakuna.
Hakuna.
wa watu wa jua kali.
Hakuna.
Munitajie Nairobi.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Hakuna. Wanaenda na logic.
Hiyo ndio nakula. But Mheshimiwa Khalif Abbas ameinua watu wa jua kali wa Lang'ata constituency.
Hey.
Then kuna wajinga fulani wanakaa kona fulani wanaanza kusema sijui Abbas tawe, sijui Abbas bai ya nani.
Yawe ya kwenu.
Wewe kuja usimame kwa maendeleo. Abbas atasimama kwa maendeleo yake. Wanajua kali wa mama ya Lang'ata wanaona mafaida yake. Then mimi siwezi support Mjaluo mwenzangu kwa sababu ni Mjaluo. Hiyo Jaluo yake nisaidii. Maendeleo, ule kiongozi ambaye anaweza kunisaidia ndo na support.
Kabisa.
Yule kiongozi anasaidia mwananchi na support.
Hapo sawa.
Siasa ukabila, sijui mimi ni Mjaluo hakuna. 27 nini unanisaidia kama Mkenya?
Hiyo hatutaki.
Mama ya uzimu Mjaluo Mkikuyu hatutaki.
Hiyo.
Muradi unasimama na sisi kama Abbas, tuko na wewe.
Kabisa.
Muradi unasimama na sisi kama kiongozi wala tuko na wewe. Basi sasa kabila, mimi ni kabila fulani, siwezi pigia Mjaluo yangu kura kwa sababu ni Mjaluo.
Napigia mtu kura kwa sababu anaweza kubadilisha maisha yangu kama Nairobi hapa. Hiyo ndio kitu imenileta hapa. Si mambo ya kabila. Kabila nisaidia ni nini? Hiyo Jaluo nisaidia ni yaani Jaluo mwenzangu. Nini amenisaidia nayo? Watu wameenda kwa Ruto, wanapora Ruto pesa, wanakuja kudanganya Wajaluo. Hakuna Mjaluo mjinga 2027. Maendeleo ndio wasimama naye. Kama kuna, enda ucheze na bibi yako kwa nyumba. Asante sana, Mungu abariki.